Kuna wengine wananiomba, Mzee Mwarabu, nitungie nyimbo, nitungie wimbo, nafunga harusi sijui baada ya miezi miwili mitatu, nitungie nyimbo.
Eh. Eh. Mm. Mm. Mm.
Naambia haya basi nitajaribu kutungia, maana ndo kazi yetu.
Eh. Ah, bado unaandika lakini kwa sasa hivi?
Mara moja moja bado napumzika kidogo kutokana na utu uzima na afya.
Mara moja moja. Mm. Mm. Hali ya afya. Mm.
Lakini mara moja moja nasaidia kumwandikia mtu wimbo.
Mm. Mm.
Naandika nyimbo kwa mfano mapadri, manani tunaita nani wa mashemasi,
Mm. Mm.
anakaribia kuwa padri, si wanakuaga na sala zao zile kwenye nini wanaita nini zile souvenir.
Mm. Mm. Souvenir.
Wanaandika maneno ya sala, basi unawaandikia nyimbo.
Mm. Mm.
Basi nimeshawaandikia nyimbo mapadi mbalimbali.
Mm. Mm. Kama ule wajuzi, maana nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Nilikuwa ni wapadri eh? Mm.
Sawa sawa, sitakusahau.
Mm, sitakusahau, yes. Kusahau tazama
Sitakusahau, tazama nimekuchora katika viganja.
nimekuchora katika viganja vya mikono yangu.
Sawa kabisa. Kwa hiyo wengi tu, wengi tu. Kwa hiyo naendelea endelea, ila sio kwa kasi kama ile zamani.
Mm. Mm. Mm.
Maanake natakiwa kupumzika pia.
Mm.
Alafu umeandika nyimbo nyingi. Wewe tazama, nimeandika nyimbo mpaka leo miaka 42.
Mm. Mm. Unaandika tu.
Toka mwaka 80 nikiwa St.
Mm.
Joseph Dar es Salaam mpaka leo.
Mm. Okay.
Ni nyimbo nyingi.
Okay.